Hofu ya uhitaji, na tulisema leo tutaangalia madhara yatokanayo na hizi hofu. Kwa hiyo unapokuwa na hofu kwamba nikisimama katika kusudi, kumbuka tunazungumzia kusudi, kwamba nisiposimama katika kusudi Mungu aliloniitia nitapata 1, 2, 3. Kwa niseme kitu kimoja. Watu wengi huwa wanaogopa labda kushift professional au kubadilisha kazi. Ndani ya moyo wake anasikia, anaona kabisa yeye sio muhasibu, lakini anaona idara fulani ndiyo ambayo anasikia kufanya. Lakini kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi ya nini? Ya uhasibu. Au ndani yake anasukumwa ahame, abadilishe mazingira, location, afanye biashara. Lakini Mungu ananiambia now it's time to change your location. Niende Kariakoo, lakini nimezoea Kibaha. Kwa hiyo hofu ya uhitaji inakwambia, shetani anatumia hiyo kwamba ukiondoka hapa ukienda Mbezi utapoteza wateja. Ukipoteza wateja utapata hasara. Ukipata hasara utafilisika. Hello? Kwa hiyo matokeo yake unaketi pale ulipo kwamba kweli Mbezi kuna biashara lakini Kwa hiyo unaogopa kurisk. Kwa nini? Kwa sababu ile hofu kazi yake ni kugawa moyo. It divides your heart. Kwa hiyo unakuwa huku huko huku huku, mbaki hapo katikati, uko kwenye dilema. Haitaki usimame katika kusudi. Haitaki uitii sauti ya Mungu. Kwa nini? Inakuzuia kwenda kufikia hatima. Tulisema hatima ni kiwango cha juu cha mafanikio ambayo Mungu ameyaweka au ameshaachilia ndani yako, bali ni wewe kuisikia sauti ya Mungu katika safari yako unapotimiza kusudi kwenda kufikia hatima. Hello? Unaweza kuwa unafanya kazi lakini hauna furaha nayo. Unafanya kazi lakini ukifikia kwenye hatima unapata nini? Furaha. Yaani unaona kabisa hapa ndipo nimerudi, samaki kwake ni maji. Unaona kabisa niko kwenye maji, unaanza kugrow. Hello? Naambia watu hata kanisani, usiende kwenye kanisa ambalo hukui. Ukiona hapa hukui, fanyaje? Ondoka. You'll be wasting your time. Utakuwa unafanyaje? Nasema neno gumu. Ukiwa unasali hapa na unaona ukweli kabisa mafundisho ya kanisa hili hayanisaidii, maisha yangu ya kiroho hayaongezeki, sioni badiliko, ondoka, kwa sababu utakuwa hujitendei haki wewe mwenyewe. Cha kwanza, hutakuwa na furaha ndani ya moyo wako. Kwa nini ukae mahali ambako huna furaha? Kwa nini ukae mahali huna furaha? Wewe ni mke wa mchungaji, kwa maana lazima uje kanisani Jumapili? Hata mke wa mchungaji anaweza akaamua, na mimi naenda kusali sehemu nyingine, au na mimi naanzisha kanisa langu. Si tumeona kuna mtu na mke na kila mtu na kanisa lake, si ndio? Wapo wengi. Ni kwa sababu gani? Labda mwanamke anaona kwamba napokaa kwa mume wangu sikui Kiroho, na mimi na kitu changu cha kimungu nataka kiende mahali fulani, fanyaje? Nikiendeleza, sio dhambi. Walokole hawajazoea kuambiwa hivyo. Sio dhambi. Kwa sababu gani? Ameamua anataka asimame katika kusudi lake ili aweze kufikia hatima. Unaweza ukamzuia huyu akae hapa kama mshirika, kumbe angetoka angefungua kanisa pale, kuna watu wengi wangeenda pale wakaokolewa, wakafunguliwa. Wewe mnganie mke wangu, mke wangu. Kwani akienda kusali, akienda kufungua kanisa pale akawa mchungaji, hawi mke wangu. Anabadilika? Eh? Kwani wewe ukitoka hapo kaenda kusali kanisa lingine unakuwa umeacha wokovu? Eh? Naambiaga watu mimi ukihama hapa haui adui. Wengine wakiniona wanaambia usikimbie mpendwa. Hey, just relax. Mchungaji unajua mimi sihitaji maelezo. Yaani ukutana mimi wewe usinipe maelezo, nisalimie baba shikamoo, marhaba, unaye salama huko kwema kwema, basi songa mbele. Haui adui. Bado unajitafuta, unatafuta kujua wapi nitaweza kutambua kusudi langu niweze kufikia hatima. Hatuendi kwenye kanisa kwa sababu lipo karibu. Hatuendi kwenye kanisa sababu nafahamu mchungaji. Naenda kwenye kanisa kwa sababu linanisaidia kukua kiroho, linanisaidia kwa sababu ya kuitambua kweli na kufikia nini? Hatima maisha yangu. Hello? Yaani unakaa mahali watu hawakufundishi kweli, umekaa tu umeng'ang'ania pale. Hapana. Hata mimi siwezi kukaa sehemu ambayo kweli inapindishwa, siwezi. Hata mimi siwezi kufanya huduma na mtu ambaye hasimami katika kweli, siwezi. Uzuri ambao nafanya nao huduma ambao nimefanya nao wengine wanafahamu msimamo wangu kwamba hii ni blue, ni blue, haiwezi kuwa nyekundu unless otherwise uniambie kwa nini imekuwa nyekundu. If the color code change, I will change. Kwa unaona kwamba hii hofu inaanza kufanyaje? Kugawanya moyo wako. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inaibuka kutoka ndani. Inaweza kuambia hii haiwezekani. Inaweza kuambia huku utafilisika. Au inakwambia hii haitoshi. Unaanza kuwa greedy au unafanya vitu ambavyo sio sawa sawa na neno la Mungu. Inaanza kugawanya moyo wako. Haleluya. Ndio tuone kwenye Mathayo, Yesu anawaambia wanafunzi wake, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya mtazidishiwa. Sababu hao watu wanataka wamfuate Yesu, lakini mambo mengine huku. Sasa wanabaki sema, akaambia sikize, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana yake tafuta kujua mapenzi ya Mungu yaliyo ndani ya moyo wako kwanza. Acha kufuata mkumbo. Tafuta kujua nini mapenzi ya Mungu. Hapa tuko wote, lakini kila mmoja Mungu ameweka kusudi lake tofauti tofauti. Kusudi la dokta Mungu aliweka tofauti na la huyu. Kwa kila mmoja, kwa ni wajibu wa kila mmoja kutafuta kujua nini mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Na katika profession, katika wito huu ambao Mungu ameniitia, mapenzi yake nifanye nini? Unapoyafanya mapenzi yake, yeye atafanya provision. Provision sio maana yake material, ataachilia baraka zake, ataachilia neema yake ambayo itakusaidia wewe kunourish, kufanikiwa, kukua, kuongezeka, kibali. Anaposema mengine yote mtazidishiwa, watu wanafikiria material possession. Hapana. Wewe kufanikiwa uhitaji pesa peke yake, unahitaji kibali. Hello? Unahitaji nini? Kibali. Ukienda mbele za watu unakubalika. Ukiongea unakubalika.
Ukifanya biashara inafanikiwa. Kila mtu anataka kuwa nani? Na wewe, kwa sababu mtaji wa kwanza wa mwanadamu ili afanikiwe ni watu. Mpendwa, nisikilize, take it from me. Unaweza kuwa na mamilioni ya pesa kama huna watu. Unaweza kufa na njaa pale na pesa zako. Unawahitaji watu. Hata wale ambao tunawaona ni wa hali ya chini tunawahitaji. Nikifa leo mimi, wewe napenda nitolee mfano wangu mimi sababu watu wengi wanaogopa kifo. Mimi wala siogopi kifo. Nikifa leo mimi, sio marafiki zangu wa level yangu watakao chimba kaburi langu. Sio, umenielewa? Sio marafiki zangu wa level yangu watakao chimba kaburi langu. Wataenda wale bodaboda ambao nikitoka nyumbani ninawakuta pale getini, wale ndio nitawakuta kaburini. Kwa hiyo haiwezekani unatoka nyumbani kwako, umefungua geti ukuta bodaboda pale, umefunga vioo, unawahitaji watu. Mimi nikipita pale kwangu, naposhuka tu kuna kijiwe cha bodaboda siku hizi. Lazima nishushe vioo. Jamani mjambo eh? Kwema kwema eh, nafunga vioo, ndio zangu. Utawahitaji watu. Kwa hiyo Mungu akiachilia kibali ndani yako, anaachilia kibali kwa watu ambao utawaendea. Kuna watu wana majibu ya shida zako. Kuna watu wana majibu ya matatizo yako. Kuna watu wana majibu ya mahitaji yako, ambao hao Mungu atawaleta katika maisha yako ili uweze kufikia hatima. Lakini huwezi kufikia hatima kama hujajua kusudi. Hello? Wewe unaambiaga swali rahisi. Kwa nini unaenda kanisani Jumapili? Kwa nini umekuja kanisani? Kwa nini uko hapa? Why, kwa nini uko hapa? Kama hujui kwa nini umekuja kanisani Jumapili, you're wasting your time. Matokeo yake utakuwa upo ibadani unaangalia misuko ya nywele, unaangalia vipara, unaangalia jinsi ambavyo fundi alikosea gauni, unaangalia jinsi ya mitindo, unaangalia aina za viatu, umepoteza mwelekeo kwa sababu umeenda kanisani haujui kilichokupeleka. Kwa hiyo tunataka tuangalie hii hofu ni jinsi gani ambavyo inaathiri hatima ya maisha yako. Namba moja, it paralyzes obedience. Hii hofu inaondoa utii. Ndani Roho wa Mungu anasema fanya hivi, lakini hofu inakuvaa, unakataa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Musa aliambiwa nenda kaseme na mwamba, hofu ikamwambia mwamba usikii, upige. Inakuletea hali ya mazoea. Musa alizoea kule Mungu ananiambia nipige, nipige. Mbona hapa ananiambia nikamwambie mwamba utoe maji? Hofu ikamwambia ukiwaambia mwamba hautasikia. Mungu anasema piga. Akafanyaje? Akasahau kwamba mwamba mwenyewe ni Yesu Kristo. Amempiga Mungu, akaenda alimwambia aseme, kwa sababu ina paralyze, inaondoa ile hofu, inaondoa ule utii. Matokeo yake unaendeshwa na hofu. Kutoka sura ya 14 mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana akamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Hofu hiyo, wameparalyzed, wanaanza kumshutumu Mungu badala ya kumuuliza, wanaanza kumshutumu. Ina maana umekuja kutuleta kutuua hapa, huko kulikuwa kuna makaburi, baba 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 ya ya ya. Na ndivyo Wakristo wengi walivyo. Badala ya kutulia na kuuliza mapenzi ya Mungu ni nini katika jambo hili, unaanza kumshutumu Mungu. Na mara nyingi tunamkosea Mungu sababu hiyo. Umepata hasara kidogo, unaanza kulalamika. Inawezekana biashara sio mapenzi ya Mungu. Labda kuna Mungu na kitu anakiruhusu, anataka kukumbushe. Lakini kwa sababu hatuko tayari, tunakuwa ni watu ambao hofu inatawala, hatuko tayari kutii kile ambacho Mungu anasema.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana utakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtawaona milele tena. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hawa baada ya kufanya mapenzi ya Mungu aliyowatoa huko, wamefika mahali wanaanza kuangalia mazingira, wanaanza kumlaumu Musa, wanaanza kulalamika. Wamesahau kwamba Musa alikuwa anaambiwa nani? Na Mungu. Na Mungu anawaambia wao. Wamesahau. Anawaambia waambie watulie. Kamdomo. Nini? Kamdomo. Na kanawaponza wengi. Unapita na changamoto, tulia, tuliza akili yako. Rudi kwenye neno la Mungu. Muulize Mungu. Rudi magotini. Muulize Mungu, katika hili nafanyaje? Mbona umesema hivi? Mbona umesema hivi? Muulize Mungu. Mungu atakwambia liko jibu. Atakwambia tazama, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna awezaye kuufunga. Utaambia baba uko wapi? Atakwambia mlango ule pale. Lakini shida, hofu ya uhitaji. Kama sasa inakuwaje? Sasa. Trust the process. Trust the process. Unajua mama akiwa anapika ugali jikoni, alafu wewe umekaa sitting room unasubiri. Wanaume sisi ngoja nikwambie, mwanaume akiwa na njaa ogopa. Hana uvumilivu. Njaa ya tumbo mwanaume. Wanaume tulivyo ajabu, mimi na mke wangu hapa, tuko hapa wote. Tukifika nyumbani dakika 5 chakula bado. Na watu tumetoka wapi? Sina daigi au si daigi? Na wanajijua kabisa. Tumetoka wote, lakini ikifika chakula bado, mbona umechelewa? Akamwambia sasa hivi, so bwana umechelewa. Yeye anaona sasa hivi mimi naona anachelewa. Yeye ambaye anapika anaona baada ya dakika 5 kutakuwa nini? Tayari. Mimi ambaye niko nasubiri naona kinachukua muda. Ndivyo wewe na Mungu. Mungu anaona tayari jibu lako hilo hapo. Wewe unayesubiria ambaye huoni anachokifanya, unaona anafanyaje? Anachelewa. Na ndio maana watu wengi huwa wana turn back at the near point ya muujiza wake. Amesubiri miaka yote, hii dakika ya mwisho tu anakata tamaa, muujiza unaondoka. Lakini mimi na huyu Mungu anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wakaangalia mazingira, wakaanza kulalamika, wakawa na hofu ya kifo, wakawa na hofu ya mateso, wakawa na kila aina ya hofu imekamata moyo wao, the fear of the needs, hofu ya usalama wao. Lakini wakasahau kwamba yuko Mungu. Anasema Bwana asipoulinda mji ni nini? Waulindao wafanya nini? Wanafanya kazi bure. Wewe unaweza ukakaa hapo na kubundukia kama Bwana hajaulinda, watu watavamia tu. Maana yake maisha yako unamtegemea nani? Maisha yako yamtegemee Mungu, yasitegemee akaunti ya benki, yasitegemee mjomba, yasitegemee shangazi, yasitegemee mume au mke. Na hii hofu inazuia watu kufikia nini? Hatima. Kwa sababu gani? Inasababisha usiwe mtii. Hii hofu inaenda mpaka katika maisha ya utoaji wa sadaka, wa zaka, wa michango kanisani, wa mfalme wa Mungu. Watu wanakuwa sio watoaji kwa sababu ya nini? Ya hofu. Hofu ya uhitaji inasababisha wewe ung'ang'anie maisha yako ya zamani. It keep you tied to the Egypt. Inasababisha Ubakie na maisha yako ya zamani. Unataka kubadilika, unataka kutoka kwenye mtego ambao umekutesa kwa muda mrefu, lakini unasema, je, nikimwacha huyu bwana hela nitapata wapi? Roho anakuambia achana na huyu mwanaume, achana naye, nataka usimame katika njia. Shetani anakuambia haya, tuone utaishije bila huyu. Unashindwa kwa nini? Unashindwa kuwa mtii. Utasoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 29 na utasoma Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waebrania 11 mstari wa 29 na Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Badala ya kuiendea nchi yako ya ahadi, ya kurekebisha maisha yako, ya kurekebisha njia zako, ya kurekebisha uhusiano wako na Mungu, shetani anakukamata. Hutaki. Namba 2, inaondoa ufahamu wako au uwezo wako kutoka kwa mtoaji na kwenda kwa zawadi. Maana yake nini? Baraka ni Mungu anakupa, si ndio? Mungu anakubariki, anakupa hela, si ndio? Anafungua milango. Kwa hiyo matokeo yako, akili yako inaziangalia zile baraka badala ya kuangalia nyuma ile baraka kwamba kuna mtu aliyesababisha ambaye unatakiwa umng'ang'anie huyo. Wewe unang'ang'ania nini? Baraka. Umebarikiwa fedha, umebarikiwa kibali kazini, basi wewe umeozea hapo, umesahau kwamba ni Mungu ndiye aliyekupa promotion. Matokeo yake inakuzuia kwenda kwenye hatima. Haleluya. Hofu hiyo inasababisha unakuwa na upofu wa kiroho. Unaanza kuangalia kitu ambacho hauna badala ya kuangalia wewe ni nani. Kwa unateswa na what you don't have instead of looking who you are. Badala ya kujiangalia wewe ni nani, mimi ni nani katika ufalme wa Mungu. Unasumbuliwa vitu vidogo, sijasuka, sijui nafanya hivi, sina nguo mpya, vitu ambavyo it's nonsense. Ukiona nywele za kusumbua, piga kipara, shida si nini? Si ni style. Angalia wewe, usiangalie kitu ambacho hauna. Usikamatwe na vitu. Hivi vitu vinachangia sana kutuzuia kufika katika hatima ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute Mungu. Tuliona kwenye Sunday school, tuache kuwa watu wa jitihada, tuwe watu ambao tunatafuta ushirika na Mungu. Ukitafuta ushirika na Mungu, Mungu anasema na wewe, anakuonyesha, anakukumbusha katika safari yako na kufikia hatima. Hamna kitu ambacho kitakusumbua. Hutahangaishwa na mavazi, hutahangaishwa na vyakula, hutahangaishwa na nini. Wewe utafanya kwa sababu unafanya, kwa sababu unajitambua wewe ni nani. My value is not for what I have. Thamani yangu mimi sio kwa nini ambacho nilionacho. Thamani yangu ni mimi jinsi nilivyo. Hello? Hata nivae gunia mimi ni Mnemwa yule yule. My value iko pale pale. Hata nivae suti ya 500,000 haibadilishi value yangu. Hata wewe thamani yako haipimwi na ulichovaa. Thamani yako inapimwa wewe ni nani katika Kristo Yesu. Wewe umekombolewa, umesafishwa, umetakaswa. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mrithi wa ahadi na baraka zote za Mungu. Sio ulicho thamani hicho. Umepewa jina kubwa kuzidi majina yote.
Tembea ukitambua thamani ambayo Mungu ameiachilia, amekupa katika maisha yako. Hiyo ndio thamani kubwa kuzidi ulicho nacho. Hivi vitu vingine ni matokeo tu, vitakuja, vitaondoka. Sio kwa sababu hujaolewa kwamba huna thamani. Nani amesema? Kuna kusudi umelibeba zaidi ya kuoa na zaidi ya kuolewa. Ikitokea umeolewa, jina la Bwana fanyaje? Libarikiwe. Lakini usishindwe kufanya kile ambacho kiko ni ndani ya moyo wako, ambao ndio wito wako, ndio utumishi wako, ambao unaona kwamba hiki nataka nifanye, fanya. Isiondoe value yako, usijione mnyonge kwamba mimi sijaolewa, usijione mnyonge. Value yako haipo kwa sababu una mwanaume au sababu hujaolewa. Value yako ipo sababu wewe ni mwana wa Mungu. Period. Hata ukiwa kazini, simamia ethics za professional yako. Mtu asije kwa sababu yeye ni ana degree, ana nini, rudi katika wito wako, wa kazi yako. Stick. Hello. Kwa hiyo value yako wewe haipo kwenye nini ulicho nacho. Value yako ipo kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Pigie Bwana makofi. Naomba tusimame.